Jumla ya watalii 180 ambao wametoka moja kwa moja kutoka United Arab Emirates, Abu Dhabi, wamewasili visiwani Zanzibar leo hii kwa kutumia shirika la ndege la Etihad. Akizungumza mara baada ya mapokezi ya ndege hiyo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rahma Kassim Ali, amesema ujio wa ndege hiyo na nyingine kunazidi kuinufaisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo ametoa wito kwa makampuni mengine ya ndege kuzidisha safari zake za ndege kwa kuja Zanzibar.
Leo asubuhi mnamo saa 12:30 tumepokea ndege aina ya Etihad ambayo tulisubiria kama miezi miwili hivi ndege hii itakuja, na kwa bahati nzuri imekuja, inatoka Abu Dhabi moja kwa moja mpaka Zanzibar, ambayo ina abiria 180 na itakuja mara 3 kwa wiki. Sisi kwa upande wa mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kweli tunapata mafanikio. Inapokuja ndege tunapata mafanikio kwa sababu kuna ada mbalimbali huwa wanalipa, kwa hivyo uchumi wetu unaongezeka, na pia utalii pia unaendelea kukua na biashara pia inaendelea kukua. Kwa hivyo ujio wa ndege hii una manufaa makubwa kwa nchi, na mbali na hii pia tunakaribisha mashirika mengine ya ndege yalete ndege zao hapa Zanzibar, kwa kuwa pia tayari tuna kiwanja chetu kipya ambacho kiko vizuri, kina facility zote. Kwa hivyo tunakaribisha mashirika mengine ya ndege yaje hapa Zanzibar.
Akizungumzia kuhusu ujio wa ndege hiyo visiwani Zanzibar, mkuu wa kituo kutoka shirika la ndege la Etihad Joha Mohamed amesema umefurahia kufika Zanzibar kwani ni sehemu nzuri ya kufikia kwa wageni waliokuja nao, na kusema kuwa watakuwa wakifanya safari za ndege za kuja Zanzibar mara 3 kwa wiki kwa kipindi cha miezi miwili.
I came here for the company Etihad Airways. I am the station manager here, so we will be here for 2 months, inshallah, and we're looking forward to work with all of you. And thank you for the warm welcome to Zanzibar. It's a very nice destination for our guests to come here and explore the country. We'll be having three flights per week, okay? So we'll have on Tuesday and Friday and Sunday, we'll have the flights for 2 months. So inshallah, if everything goes well, we'll be continue here in the station.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.